Mchezaji kwamba eti kwa sababu eti kwamba anauzwa bei hiyo si tulipia. Sisi tunachukua mchezaji thamani yake inahitaji ndio hiyo bei. Allan Okello kwa thamani ile bei, ndio maana viongozi wakaachana naye. Tukamia kwa mchezaji mwingine Libasa Gwe. Nani ajui uwezo wa Libasa Gwe hapa NBC Premier League? Niambie, what a player kama Libasa Gwe nani ajui? Tumemchukua Libasa Gwe kwa sababu ndio hela yake. Kwa hiyo na Allan Okello una Libasa Gwe unakwenda na nani? Lazima uende na Libasa Gwe Masatantuano. Libasa Gwe Masatantuano kutoka Real Madrid, yule mtoto ni balaa. Ana kevu, anazungusha, anatembea. Ndio maana Simba wakaenda kuchukua Libasa Gwe mwenye thamani ya ile pesa. Peter Shalulile Shasha Boy ni mchezaji ambaye ni mzee hapo, alikuwa anataka pesa kubwa. Yaani yule Shasha Boy alikuwa anatafuta timu ya kwenda kujifia nayo. Alikuwa anatafuta timu ambayo kwenda kumalizia nini uzee wake. Simba tukaona hapana, bei hii hatuwezi kuchukua, tumeenda kuchukua what a player Gerson Dala. Muda wote anatambulishwa NBC. Hilo ni balaa. Huyo ni balaa. Yaani hatujamtambulia kwa sababu ya NBC. NBC hachezi.
Balaa lake lipoje?
Huyo anafunga balaa ninavyokuambia. Immortal, unajua sio hata player, huyo ni immortality player. Hiyo sio kwa sababu ya NBC. Tumemchukua kwa sababu ya kucheza klabu bingwa. NBC hachezi hizi mechi. Hachezi, utacheza na Kagera Sugar, atacheza suna na Mungu na nani?
Kaona
Hizo mechi hatumpangi. Anapangwa mechi ambazo zile ngumu, mechi za Al Ahly, mechi za Zamalek, mechi Pyramid, ndio anacheza Gerson Dala. Kwa hiyo wasubirie mziki huo unakuja.
tuvute subira tukisubiria usajili. Pengine ongea sasa na mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day. Ni Jumamosi tu ya wiki hii.
Kwanza mashabiki wa Simba Sports Club hii hapa waekee mashabiki wa Simba. Sawa? Mashabiki wa Simba sasa usikae kinyonge. Mashabiki wa Simba Sports Club wasilegee. Wana timu nzuri kuliko Yanga Afrika. Wana wachezaji wazuri kuliko Yanga Afrika. Wakae chini waangalie wachezaji nao wataja hapa. Yanga wanao. Wakae chini waangalie kikosi ninachokitaja hapa. Yanga wanacho. Yanga wanajenga timu, Simba tuna timu. Twendeni Simba Day tukajaze uwanja, twendeni tukanunue jezi chapa za Jeruti. Unaona hizi? Wata jezi zimenyoka zimetulia. Kawaambie mashabiki iposti waione. Tuna timu nzuri kuliko Chaka Tuchaka. Tuna Tanja Kasari watakipa, tuna Shomari Kapombe watabeki, tuna Nixon Kibabage watabeki, tuna Ismaili Tule watabeki, tuna Rushine Diloku watabeki, tuna Yusufu Kagoma watakiungo, tuna Libase Gwe watawinga, tuna Kevin Nashon watakiungo, tuna Eliam De Bruyne wata midfielder hiyo, wata Chama yuko namba 10 pale. Tuna winga nyingine Hani seti ya Ula Neymar, Hani seti ya Ula Vinicius Junior yuko winga yake ya pembeni. Tuna wata winga ni seti ya Ula. Kwa hiyo sisi tuna timu nzuri kuliko Yanga Afrika. Hapo Creso Magwala anaingia dakika 70. Sawa? Hapo kuna Jabari kutoka South Africa anaingia dakika 70. Tuna Ibrahim Doumbia, wata seka, wata player.
Nikumbushe kitu. Umetoka kuzungumza kwamba mwalimu amemchukua yule mwalimu wa Young Africans amemchukua yule Faruku kutokana na alipita kwenye klabu ambaye pia alimfundisha. Huoni na Keletso akichukua namba ya Anicet Oura?
Anseti ya Ula na Creso wote ni wachezaji wa kocha. Wote wawili wale wachezaji wa Stephen Barker. Wote kawafundisha wale. Arsenal kaza Stellenbosch kocha yake ndo alikuwa huyu. Kwa hiyo hawa wote watacheza sehemu moja. Nimewapa kikosi wana Simba wakiangalie. Twendeni Simba Day tukate tiketi, twendeni tukanunue uzi kutoka kwa Jeruti, twendeni tuka Simba Day tukajaze uwanja tarehe 12. Mbona Yanga nakufa hiyo mechi? Afrika. Viongozi wa Yanga walijua kuzicheza mechi kabla ya wachezaji hawajaingia, wao tayari washaicheza mechi yao tayari. Yaani wachezaji wameenda kufanyaje? Kuwakilisha. Si viongozi wa Simba Sports Club hawakufanya msimu huu na ndio tulizojua na Yanga wakawa mabingwa wa NBC Premier League. Lakini kama tungewahi kufanya hivyo leo hii tungebeba kombe la NBC Premier League.
Namna ambavyo naitazama sasa hivi Young Africans kwenye safu ya ushambuliaji, sasa hivi kuna strikers zaidi ya 6. Unafikiri ni mwalimu atawatumia mastrika gani na pengine tuone nani anampisha mwenzie zaidi?
Steka ambao watakwenda naye ni Shalulile na yule Tule. Mzizi ataenda winga yake, Depu nasikia hapa nataka kuachwa Depu. Sawa. Kwa hiyo wataenda steka moja. Na niseme tu kitu kimoja. Young Africans wana safu nzuri ya ushambuliaji kama itakaa sawa. Lakini kama itakaa sawa, wana safu ya ushambuliaji nzuri. Ikikataa, Young Africans imekufa NBC Premier League. Mimi nakwambia kwa sababu ni watu ambao wameweka matumaini makubwa. Wameweka matumaini makubwa kwa Peter Shalulile, wameweka matumaini makubwa kwa Shasha Boy. Sasa hawa wakikataa, wasipoingia kwenye mfumo, na Yanga imefanyaje? Imekufa NBC Premier League. Jenge kiwango chake. Shalulile ni palanta tu, mchezaji wa kawaida, mchezaji wa chaka chaka chobingo Namibia huko. Hapa amekuja kujitafuta kikliki aende timu zingine. Ndio mkataba wake nakupa.
Kwa hiyo kati ya Yanga na Peter Shalulile nani anafaidika?
Kati Yanga na Peter Shalulile, Peter Shalulile anafaidika, kashapiga mpunga wake na uzee wake ule, watoto wake wanaenda shule, kalipa makodi yake Namibia, amekuja kula bata Tanzania NBC Premier League. Yaani ule Shasha Boy Yanga wamebahatisha. Yaani 80% anaweza akaingia au asiingie.
Tetesi zilikuwa zinasemekana mlikuwa mnamhitaji yule, na ni kama Young Africans hutumia jina la Simba kuwachukua wachezaji mnaowahitaji.
Shalulile nakupa hii sasa. Nakupa sasa. Sisi tunasteka tunamshusha hapa sio. Unajua kuna player Kuna water player na kuna immortality player. Sasa Simba Sports Club tunashusha immortality. Unajua maana immortality? Vampire huyo. Hafi milele daima anaishi. Gerson anaitwa Gerson Dala.
Nani?
Gerson Dala Mwangola, mtoto kutoka Angola. Yanga alimtaka miaka miwili na hawakumpata yule jamaa. Viongozi wa Simba wamekaa chini, wamekasirika, wamemvuta mtoto. Muda wote tunamtambulisha. Nakwambia sisi tunachukua mchezaji ambaye akija kwenye simu anaingia moja kwa sisi hapa Simba tuna kawaida moja. Tukienda kuweka mzigo kwa mchezaji, hatuchukuagi upalanta. Hao hatuchukui mchezaji wa kubahatisha. Tukitia mzigo tunaenda kuchukua water player au immortality player. Moja kwa moja anaingia kwenye timu. Gerson Dala, mtoto kutoka Angola hapo. Namba 9 ya mpira. Inacheza namba 9, inacheza namba 10, inacheza winga. Namba zaidi ya 3 kwenye timu moja. Inakuja pale.
Mwalimu kaipenda.
Immortality huyo. Steven Barker akasema leteni huyo mtoto. Viongozi wa Simba watatu wamekaa mbele, limeisha. Muda wote tunamtambulisha huyo jamaa. Huyo ni hatari. Anafunga kwa visigino, anafunga kwa kichwa. Huyo on target 4 kamba 6. Niambie hizo mbili anatoa wapi? Gerson Dala on target 4 kamba 6. Na mkataba aliongea na Simba dada, achana nao. Asipofunga kila goli kwenye timu akatwe vidole kimoja.
Kwa kumalizia sasa, pengine cha mwisho, Young Africans imekuwa ikitumia jicho la Simba kuona wachezaji, kwa maana tuliona mlirusha kete kwa Allan Okello mkaenda kuzidiwa na Engineer Hersi.
Yeah.
Vile vile wakati mwanzo wa msimu mwanzo wa kabla ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, tetesi zilikuwa nyingi, Peter Shalulile akihusishwa na Simba, wamepita naye tena.
Yanga Africans ni wazee wa sifa, wanapenda propaganda, wanapenda kiki. Sisi hapa tukiona mchezaji hauzi kwa thamani hiyo hatuwezi kumchukua. Viongozi wa Simba ni watu wana akili. Yaani mimi siwezi kuchukua mchezaji wa milioni 600 unilipishe bilioni 1. Huo upalanta si hatuna. Tunachukua mchezaji wa bei hiyo. Sio tu, yani Yanga wazee wa sifa.
Mchezaji maana ni bora.
Sasa Allan Okello huwezi kuchukua kwa bei ile. Allan Okello ni mchezaji bora lakini sio mchezaji kwamba atakupa manufaa yale. Sawa. Si huyu Allan Okello klabu bingwa Afrika amecheza Upalanta hapa. Si umemuona mechi ya klabu bingwa Afrika. Huyu Allan Okello sikabusiwa na viongozi, kuna mechi alikuwa anacheza fix fix. Kuna mechi amechambua Sonoluma amefunga magoli Okello akatishwa kupeleka mahakamani. Si ndio Allan Okello amecheza uwanjani. Sisi